Hapa niko na Mheshimiwa Bifwoli, seneta wa
Mheshimiwa Rais, mbele yako ni vijana mahasla kutoka chini kwenda juu. Vijana eh? Vijana eh? Vijana, mnapenda Mheshimiwa Rais? Mnataka arudi tena azindue miradi ya maendeleo ili wajionee kwa macho? Hebu salamu za Mheshimiwa Rais, salamu za Mheshimiwa Rais, salamu za Mheshimiwa Rais, salamu za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mimi sina mengi ya kusema, lakini nitasema mambo mawili tu. Huo mradi ambao umesema wa kuajiri vijana mtaani, mimi naomba vijana wenyewe wajihusishe, wajiandike na wajipewe kazi. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, kuna wamama walikuwa wanafanya hapa biashara miezi kadhaa iliyopita, lakini kila mara wakianza biashara wanabomolewa. Na sisi tunaamini kuinua vijana na kina mama katika kaunti ya Bungoma. Naomba tukifungua uwanja huu tujenge vibanda na maduka hapa, hao vijana na mama wapewe kazi. Nikimalizia, Mheshimiwa, sisi tunakubali kwamba serikali ni ya mapana ama broad based. Lakini mimi ni mwanasiasa, Mheshimiwa Rais, sisi ni kama mama wa kwanza kwa boma. Hata ukileta mama wa pili, mama wa tatu, mama wa nne, mama wa kwanza ndio mama tosha. Sasa mimi kwa niaba ya watu wa chama cha Ford Kenya nimekubali broad based government wakuje tufanye kazi na wewe, tujenge Kenya na tusonge mbele. Salamu za Papa wa Roma, salamu za Papa wa Roma, salamu za Papa wa Roma, salamu za Papa wa Roma. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, ni kukuhakikishia sisi kama watu wa Bungoma hatutarudi nyuma, hatutaregarega, tutatembea na wewe, upige miaka yako 10 inayofuata tutapatia Papa wa Roma. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Jumamosi, anaitwa Titimasi Barasa.
Basi, watu wa Bungoma.
Rais, tunakushukuru kwa kufika hapa siku ya leo kwa kuzindua miradi hii na kuangalia miradi yetu hii.